Karibuni sana ise Dodoma FM Radio.
Asante sana,
Asante.
Phina, ni aje?
shukrani sana.
Safi kabisa.
Shwari.
Shwari.
Karibu sana Dodoma.
Asante.
Hii ni mara ngapi kuja kufanya kazi?
Kufanya kazi, yeah, officially kabisa I think ni mara ya kwanza kwa sababu nilishaikuja tu kwa ajili ya mambo ya kiserikali.
Yeah.
Yeah.
Okay. Ila sasa hii hapa ile ni official kabisa kwamba umekuja kukipiga. Yeah.
Ukiwasha.
Kukiwasha. Najua umefanya kazi nyingi sana na umetoa ngoma nyingi sana na latest ngoma yako pia inafanya vizuri sana. Kufanya kazi na Ben Pol kana ilikuwa ni ndoto yako nyuma ama ni aje?
Yeah, ilikuwa ni ndoto yangu na kwa sababu mimi pia ni mfano wake mkubwa, kwa hiyo nilipopata nafasi ya kufanya naye nyimbo ambayo pia ipo katika album yake, for me ilikuwa an amazing opportunity. So, yeah.
Yeah. Najua utakuwa ulifurahi sana. Ulijisikiaje muda ambao unakuja kuona track list hakuna binti mwingine ambaye amehusika huko ndani zaidi yako kwenye collab?
Sana. First lady, special, you know, everything good.
Yeah.
Yeah.
Inawezekana akaa hajakwambia kwa nini alikuchagua wewe. Sasa kwa sababu Bernard yuko hapa, kabla ya yote basi aseme ni kwa nini uliamua kumchagua Phina.
Naam. Kwanza ni mimi mwenyewe ni shabiki wake sana sana, anavyoimba, energy yake, tukikutana mara zote energy iko poa kabisa, we vibe.
Yeah.
Unajua, na tulikuwa tunasikia kabisa kwamba hatuna wimbo, lakini ile yani jinsi ambavyo tunapokeana, unajua respect, upendo, unajua. Na kwa hiyo kulikuwa kuna kama hilo gap kwamba kitu gani ambacho kinazuia sisi tusiwe na wimbo. So ilipofika wakati tunasikiliza huu wimbo ambao unaitwa I'm in Love kwenye album, wimbo track number 3, tunasikiza kila mtu pale ndani. Tulikuwa tuna record kwa S2 Keys, tulikuwa mimi Darasa na mtu mmoja anaitwa G-Boy ambao ni ma co-writers, unaona. Kwa hiyo tunakaa tunasema, jamani, hapa ni Phina, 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 unaona. Kwa hiyo nikasema I think this is the right time sasa, ndio muda sasa wa kufanya kitu na Phina, mtu ambaye tumekuwa tunatamani kweli kufanya kitu muda mrefu.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo nikamcheki, nikacheki timu yake, nashukuru walikuwa yani very positive, yani wameipokea vizuri, unaona session yetu imeenda smooth, unaona, na ikazaa na matunda mengine.
Yeah. Yeah. Hayo matunda sasa tunaomba Phina ndo tuambie.
Nadhani
Phina, matunda gani ambayo yalitokea hapo baba?
Sasa kwa nini umemkatia Ben?
Atamalizia asipoona kama umejazia vizuri, eh.
So mtihani jamani.
Yeah.
Mwache amalizie, mimi nitajazia.
Yeah.
Ikazaa na matunda ya projects za Phina ambazo nadhani sasa yeye mwenyewe kwa wakati wake, nafasi yake atakuja kuzisemea, lakini mimi nilikuwa nafurahi kwamba I say ile moment yetu ya kufanya kitu chetu imezaa vitu vingine vinaendelea.
Yeah.
Yani maisha hayajakuwa tu kwamba amekuja amepiga verse ameenda, kumekuwa kuna mwendelezo, kuna vibing, yani kuna good vibe ambayo imeendelea. Kwa hiyo hiyo ndio kitu ambacho nilichokuwa namaanisha, lakini vile vile pia ni mziki mzuri, ni mziki mzuri na Phina na bidii, anafanya kazi sana, yani mchapa kazi sana.
Yeah. Yeah. Yeah.
Sema mimi nikifanya kitu na Phina kitazaa matunda.
Yeah.
Yeah.
Phina, kwa kuona harakati na michakato ambayo anaifanya Bernard Paulo kwenye upande wa kuhakikisha albamu yake pia inakuwa inapokelewa vizuri, hii imekuvutia nawe pia kuweza kuja na wazo la album, au kama ulikuwa nalo tayari ni lini tarajie?
Ninalo, lakini nafikiri ni swala la muda tu. Muda ukifika nitawapresentia wananchi na hilo swala. Lakini
Litamwagika. Yeah. Bernard, najua kuna kitu cha kipekee ambacho ulikiona wewe kuandika hii historia ya kuwa msanii wa Bongo Flava kufanya tukio kubwa sana hapa Dodoma la uzinduzi wa album ni kitu cha kipekee.
Naam.
Though ni kwamba baadhi ya raia wanasema ili jambo itakiwa Bernard Paulo alifanye mapema sana, ila limetokea sasa hivi.
Nashukuru. Sana.
Najua ni muda tu unatakiwa kuweza kuangalia pia Mungu anakupangia nini, au sio?
Sasa kweli kabisa.
Naomba kufahamu kitu kimoja, kitu gani ambacho ulikuwa unakitaka nje ya kwamba wewe ni wa hapa Dodoma?
Kitu ambacho nilikuwa nakitaka kwanza, wale watu ambao wana familia, wana watoto, ambao wanapenda kuja kwenye mziki. Sijaona mara nyingi matukio ambayo yanawahusu. Matukio mengi ambayo tumekuwa tukiyafanya hapa Dodoma, matamasha manini, ni matamasha ambayo yani huwezi kupeleka na huwezi kwenda na familia na watoto wako, unaona. Kwa hiyo nikasema okay, nataka kufanya kitu ambacho mtu anaweza kuleta familia, hata mtu ambaye hatoki anaweza katoka leo.
Yeah.
Unaona, shughuli ni ya mapema saa 12:30, saa 1, umeona, mpaka ikifika saa 4 saa 5 hivi watu washacheza sana.
Yeah.
Unaona, kwa hiyo ni shughuli ambayo unaweza ukarudi nyumbani ukapumzika na kesho ukawahi kazini au kama unaenda ibadani. Unaona, kwa hiyo hiyo moja, lakini vile vile pia kuwapa watu ile VIP experience, kwa sababu shughuli yetu ya kesho seats ziko very limited.
Yeah.
Yani sio kwamba mtu wewe unakuwa unaimba unamwona mtu mbali kule, tunaonana pale ndani kwa sababu watu kama 300 350.
Okay. Mm. Yeah. Mm.
Umeona, kwa hiyo nilikuwa natamani sana kufanya kitu cha namna hiyo ambacho nitakuwa namuimbia mtu kwa karibu kabisa, yani kama tuko hapa na hapa up close yani.
Mm. Yeah.
Unaona, kwa hiyo hiyo pia nayo ni sababu ya kufanya kitu cha namna hii.
Yeah, maandalizi yalikuwa kwa muda mrefu sana. Maanake ni kwamba kuna live band itapigwa pale.
Pale shughuli itakuwa ni live na vile vile pia tutakuwa na touch ya Udodoma kidogo, tutakuwa na touch ya Udodoma.
Yeah.
Kwa hiyo nafikiri kesho watu wafike tu mapema pale.
Yeah.
Na
Yeah, Phina. Kwenye maisha yako ya muziki najua ni moja kati ya A-list ya mabinti ambao wanafanya vizuri sana sasa hivi, lakini pia mwendelezo wako umekuwa mzuri sana.
Asante.
Unafikiri kitu gani cha kipekee ambacho uko nacho ambacho kinasababisha mpaka kina Ben Pol na kuona mashabiki kila siku naongeza?
Nafikiri ni consistency ya kazi.
Yeah.
Unajua kuna ile kutoa alafu unapotea, alafu unatoa tena unapotea. Hiyo inakuwa inachanganya mashabiki.
Mm.
Unajua sasa hivi industry yetu iko saturated sana.
Yeah.
Kila siku watu wanatoa vitu.
Yeah.
Kwa hiyo lazima uwe consistent ili waweze kuwa wana relate na wewe kila siku.
Mm.
Alafu pia timu nzuri ambayo inachapa kazi, strategy nzuri, na unajua kutokuchoka na kukata tamaa, you understand?
Mm.
So
Kwenye kuto kuchoka hapo, najua changamoto nyingi. Ben Pol anakupigia simu za usiku muda mwingine, wewe njoo tumalize kazi, ukiangalia da sasa hivi ni usiku.
sawa.
Uone, lakini inabidi uende kwa sababu tayari kashaweka heshima ya kazi pale katikati, si ndio? Yeah, ila nyuma lazima kwa kuna changamoto zile za kibinti zile.
Absolutely, yeah.
Uliwezaje kuzivuka mpaka ukafikia hapo?
Zipo, lakini unajua changamoto zipo tu katika kila kitu.
Yeah.
Na changamoto dawa yake ni kuzikabili.
Yeah.
Yani bila hivyo utoboi.
Kabisa.
Kwa hiyo tumeendelea kuzikabili, tunaendelea kuzikabili. Kwa hiyo so far so good. Tuko vizuri.
Yeah. Ben Pol umemchagua pia Darasa kuwa kama executive producer pale katikati, lakini pia akahusika kwenye collab ya ngoma kama 4 hivi, au sio?
yeah, yes.
Yupo pia mle ndani.
Yeah.
Kwa nini umempatia collab nyingi wakati tayari uko umeshampatia majukumu makubwa?
Kwanza unajua sisi wakati tuna create tulikuwa tunasema okay, sisi hatuendi kwa mahesabu ya idadi ama mahesabu ya logic kwamba nini kina make sense, nini haki make sense.
Mm.
Sisi tunaacha vibe itupeleke inakotaka kutupeleka.
Yeah.
Unaona, kwa hiyo kuna wimbo kwa mfano, kuna wimbo unaitwa Go Crazy.
Yeah.
Go Crazy, Darasa ameuandika wimbo mzima wote.
Mm.
Sio, ushanifahamu?
Yeah.
Kwa hiyo na mbali ya kuwa executive producer amefanya arrangement zote, lakini amekuwa unaona kuna sehemu anaingia kama songwriter.
Mm.
Kwa nini tunasema okay poa? Kwa sababu ile vibe inatupeleka hivyo, uelekeo, yani sisi tunavyo groove, tunavyokuwa tuko pale studio tuna vibe, yani vibe kuna sehemu inatupeleka, tunasema sisi hatutaki ku make sense, tunataka ku follow the vibe.
Yeah. Mm.
Ndio tumetokea hapo kwenye Flamingo, na tunaamini watu wakisikiliza wata feel the vibe.
Yeah. Flamingo haikuwa hata zabibu.
Yeah.
Kwa nini zingekuwa hata zabibu pale?
Flamingo kwanza ni ndege ambaye anapatikana hapa Tanzania na ni ndege ambaye ana sifa ya kuhimili mazingira yote.
Mm. Mm.
Ana sifa ya kuhimili mazingira yote bila kuathiri ufanisi wake, unaona, umaridadi wake, uhodari wake. Kwa hiyo Ben Pol namuona kama flamingo kwa maana kwamba naweza kupita kitu chochote na nimepita vitu vyote vingi, unaona, lakini bado niko hapa.
Mm.
Mwenyezi Mungu ameendelea kuniongoza, naendelea kufanya kitu kizuri ninachokipenda. Kwa hiyo huyo ni flamingo kwenye furaha, kwenye huzuni, kwenye lows, kwenye highs, ana create, anaendelea kuhudumia kupitia muziki na kupitia shughuli za kijamii.
Yeah. Yeah. Bana noma.
Yeah.
Najua tuna muda lakini pia Phina yuko hapa. Phina ni mmoja kati ambao watu wanatabasamu muda wote. So ule uchangamfu wake, lakini kwenye peji yake anacheza sana muda mwingi na performance zake zinakuwa noma sana. Phina, hebu tuambie kuhusiana na kitu cha siri ambacho kesho ungetamani watu waje kukifahamu na kuweza kukijua?
Yeah. Siri sio siri tena.
Mambo amejimwaga.
Mimi sitaki kuwapa kila kitu, lakini nafikiri tomorrow wajipatie zile tiketi zao katika sehemu ambazo wanatakiwa kuzipata.
Yeah. Yeah.
Nafikiri Ben atawaambia tukutane pale Morena ili tuweze kuwaonesha ni vitu gani tumewaandalia.
Yeah.
Unajua tukiwaambia tu kwa maneno hawawezi kuelewa, lakini tumejipanga.
Yeah. For sure. Yeah.
Tumetoka Dar es Salaam huko Mwanza wapi, tumekuja Dodoma.
Tena asubuhi na mapema upo
Sio kitoto, alfajiri. Kwa hiyo kesho kitawaka.
Noma sana. Bana, tulikuwa tuna mengi sana ya kuzungumza Benadi. Sema kutokana pia na times inasema bana nyewe simameni. Naomba kujua bei ya tiketi lakini watu wanazipataje?
Sawa. Bei ya tiketi, unajua hii ni VIP experience.
Yeah.
Tiketi inaanzia VIP ambayo ni 50,000, VVIP 100,000 na meza 1,000,000 ambayo meza ni ya watu 10 ambayo ita include dinner, umeona, na vile vile kutakuwa na mvinyo.
Yeah.
Kwa hiyo mimi niwakaribishe sana, na tickets zinapatikana Morena Hotel, Miramont Hotel, Verde View, kwa Bosi Ngasa, vile vile pia Domia Estate, Heart of Wine and Cheese, lakini vile vile pia kuna namba ya simu 0742 102 102
0742 102 102. Tuirudie kwa mara ya mwisho.
na 0742 102 102.
0 0742 102 102.
Lakini pia kwa heshima na taadhima ya support ambayo msikilizaji wa Dodoma FM amekuwa akinipa mara zote nikiwa hapa na mara zote nikiwa Dodoma, mimi napenda nitoe tiketi moja ya VIP kwa msikilizaji wa Dodoma FM.
Yeah.
Naomba mwongozo namna gani huyu msikilizaji anaweza kuipata, lakini nitatoa zawadi ya tiketi moja kwa mshabiki.
Na message ni nyingi sana hapa. Sasa muda wetu umeisha kabisa Benadi.
Sawa sawa.
Yaani muda wetu umeisha kabisa kabisa kabisa. Nadhani
Basi apewe msikilizaji bora, msikilizaji pendwa wa Dodoma FM.
Wa Dodoma FM.
Najua wapo wanaotuma message mara nyingi, wana piga simu.
Yeah, yeah, ngoma Ben Pol ni kali sana. Na endapo akiperform na kwa live band itakuwa noma sana. Huyu jamaa nampatia kwa sababu moja, anatokea Mpunguzi, anaitwa Noeli.